Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja. Natambua uwepo pia wa Katibu Mwenyezi wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na pacha wake Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makatibu wakuu wote tuliopo hapa na manaibu katibu wakuu ambako tuko hapa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa mwakilishi na mbunge wa jimbo la Chwaka. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kati, wakurugenzi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na wakurugenzi na viongozi wote wa taasisi mbalimbali za serikali tuliopo hapa, maafisa elimu mkoa na wilaya, walimu wenzangu, walimu oye! Wanafunzi wangu wapendwa, wanafunzi oye! Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa masheha na madiwani wa shehia mbalimbali wa jimbo hili la Chwaka. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nichukue fursa hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kukukaribisha Zanzibar rasmi katika shamra hizi za miaka 60. Nichukue fursa hii kama alionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa leo katika kuweka historia katika eneo hili la Jendele. Kituo hichi cha elimu mjumuisho kama walivyotangulia kusema mheshimiwa, kimejengwa kwa fedha za Uviko. Nichukue fursa hii kwanza kutoa shukrani za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari namba 1 Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Kwa kuendelea kulisimamia vyema taifa letu, lakini kudumisha tunu ya mapinduzi yetu ambayo moja ni muungano. Tunampongeza na tunamshukuru. Lakini nichukue fursa hii mheshimiwa, wewe ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mshauri na msaidizi nambari 1 wa Mheshimiwa Rais. Tukupongeze kwa kuendelea kumshauri vizuri na kumsaidia katika majukumu yake. Tunawaombea viongozi wetu nyinyi, Mungu awatie nguvu na imani ya kuendelea kulisimamia taifa hili kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia tukiwa tunaadhimisha miaka 68 kumpongeza kwa dhati jemedari, miaka 60 samahani, kumpongeza jemedari wa Muungano wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amekuwa ni kiongozi, ni jemedari wa awamu ya 8 ambaye ameadhimisha mapinduzi matukufu kwa aina yake. Kikawaida tunaadhimisha kuanzia tarehe 1 Januari, lakini kwa ukubwa wa shughuli ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu tumeanza tarehe 20. Tumezindua miradi mingi sana katika visiwa vyote vya Zanzibar, lakini pia tumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinawasomesha na zinarisisha vijana wetu kuelewa nini maana ya mapinduzi na chanzo cha mapinduzi katika visiwa vyetu. Nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa kusimamia vyema na kamati ya maandalizi ya miaka 60. Mheshimiwa, nikushukuru kwa kukubali baada ya kupewa mwaliko huu wa kuja kuwa mgeni rasmi hapa, pamoja na majukumu makubwa ulionayo, lakini uliacha yote na ukasema nitaungana na ndugu zangu wa damu wa Zanzibar katika miaka 60 hii. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tumefurahi sana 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 kuja leo kuungana nasi katika eneo hili la Jendele. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa za mradi huu zimeshatolewa na taarifa za maendeleo katika sekta ya elimu katika mkoa huu Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshaeleza. Lakini kiujumla kwa Wizara ya Elimu peke yake katika kipindi hichi cha miaka 60 tumezindua kuweka mawe ya msingi, lakini na kuzindua miradi mbalimbali isiyopungua 23 katika visiwa vyote Unguja na Pemba. Lengo Mheshimiwa ya uwekezaji mkubwa ambao umefanya ni kufanya mapinduzi makubwa katika elimu ili kuhakikisha wazee wetu miaka 60 walipopindua Sababu moja ambayo ilipelekea wao kufanya mapinduzi ni kunyimwa haki yao kama wazao wa visiwa hivi ya kuweza kusoma. Lakini leo tukiwa kwenye miaka 60, Mheshimiwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshahakikisha wananchi wote wanapata elimu bila malipo. Elimu ya lazima kuanzia maandalizi mpaka kidato cha 4 ni free of charge hapa Zanzibar. Na sio tu kama wanafunzi wanasoma bure, lakini mpaka vitendea kazi yakiwemo madaftari ya kuandikia notes za wanafunzi, wanafunzi wanapewa mashuleni. Mheshimiwa, huu ni mzigo ambao Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kusacrifice. Imekuwa bajeti ya sekta ya elimu kila mwaka inaongezeka, lengo ni kuboresha huduma za elimu. Kituo hichi cha mjumuisho ambacho tupo ni miongoni mwa miradi hiyo 22, na ninishukuru kama wewe umekuwa unakuja, tunasema unakuja kutia fata, ndo mradi wa mwisho, na nimefurahi kama unauhitimisha wewe leo. Kituo hichi ni very unique, waliotangulia kusema wamesema, ni kuhakikisha kuonyesha kuwajali na kuthamini wananchi wote, kuhakikisha haki yao ya elimu wanaipata katika mazingira mazuri. Hapa miundombinu iliyopo ni madarasa pamoja na nyumba za walimu, lakini na nyumba dahalia za wanafunzi ambao wenye mazingira maalum ya kujifunza watakuwa wanabakia hapa. Lakini pia tunacho kituo cha afya ambacho kitawasaidia wanafunzi hawa. Zote hizi ni jitihada za serikali za makusudi kuonyesha utofauti wa kabla ya mapinduzi na baada ya mapinduzi. Leo watoto wazao wanakaa kwenye miundombinu ya kisasa, wanasoma kwenye mazingira ya kisasa, kitu ambacho miaka 60 walinyimwa, na ndio maana serikali imeamua kusimamia hilo. Tunawapongeza sana viongozi wetu na tunawaombea kwa Mungu muendelee kuwa na umoja na mshikamano katika kutuletea maendeleo wananchi wote, na sisi wasaidizi wenu tutakuwa nanyi bega kwa bega. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi huu ni jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru Wizara ya Elimu chini ya naibu waziri msaidizi wangu wa karibu, katibu mkuu na timu yote ya Wizara ya Elimu, wakurugenzi, mainjinia na watendaji wote. Lakini pia serikali ya mkoa na wilaya tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na wanaotusimamia sisi kama sekta, kamati ya ustawi wa jamii kutoka Baraza la Wawakilishi wamekuwa wakitusimamia vyema, na ndio maana mheshimiwa, unaona kila kitu kinaenda vizuri sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao wamefanikisha kuanzishwa kwa hili. Timu ya Wizara ya Elimu mheshimiwa imelala hapa kwa sababu ni ng'ambo. Kamati inayoratibu sherehe hii wamehamishia kambi hapa. Tunasema maisha popote, Wizara ya Elimu iwe jua iwe mvua, mpaka kieleweke. Na hicho tumekuwa tukimekiwa na umoja na amani na utulivu katika nchi yetu kama Tanzania. Uwepo wapo hapa unaashiria umuhimu wa muungano wetu na umuhimu wa umoja wetu. Naamini vijana wanajifunza, manake watajiuliza kwa nini leo Dr. Philip Mpango yuko hapa, lakini uwepo wako unatoa somo. Kama wazee wetu walipindua ili kutuunganisha, sisi ni ndugu wa damu, ili tuweze kuleta mafanikio kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukielekea miaka 60 imekusudia kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu. Mbali na mapinduzi ya kimiundombinu, lakini mapinduzi mbalimbali ya kiuendeshaji, ya kuongeza maslahi ya walimu, lakini pia na kuleta vifaa vya kisasa katika miundombinu ya elimu. Haya ni mambo makubwa ambayo yanaendelea na mpango uliopo mheshimiwa. Tukiadhimisha miaka hii mitatu ya Dr. Mwinyi 2023, hatujadili tena utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu. Tumeshamaliza. CCM oye! Ilani oye! Kwa hiyo sasa tunaendelea na mpango wa kimapinduzi katika sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mafanikio makubwa sana kwenye utekelezaji wa miundombinu kwenye sekta ya elimu, tuko 150% ndani ya miaka mitatu. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema hayo, kabla sijakukaribisha, nataka niweke kumbukumbu sawa. Mheshimiwa mwakilishi amesema, mheshimiwa, hawa wamekuwa watani wetu wakubwa. Nilikwenda jimbo la Donge, Mheshimiwa Hali na wananchi wakaniambia, Mheshimiwa Waziri, tunataka tukupe kitambulisho cha Donge, uwe mdonge hapa wewe, kutokana na mambo makubwa unayotufanyia kwenye sekta ya elimu.
Sasa mimi nimekuwa muhanga kila jimbo ninalokwenda kutokana na maendeleo ya sekta ya elimu, wanataka niwe mwanachama wa huko. Niliyesimama hapa ni waziri wa elimu kutoka Ole Hadaa tupu, Hadaa oye! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe ili uweze kuongea hapa na hadhara iliyo mbele yako. Asante sana.